Kwenye maisha yako unapambana sana kujenga chuki na watu. Inawezekana kwenye maisha yako unapambana sana kujenga maumivu ndani ya moyo wako. Inawezekana siku zako zote unapambana kujenga hali ya kinyongo, hali ya kuwahukumu watu, hali ya kuwanenea watu vibaya, hali ya kupambana na watu waliofika mbali, waliofanikiwa, hali ya kupambana na watu ambao wapo kwenye mahusiano mazuri. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ukiwa ni mtu wa kupambana na vitu vizuri hapa duniani, utapata vibaya hapa duniani, utapata mikosi hapa duniani. Inawezekana mikosi inakuandama, matatizo yanakuandama, vifungo vinakuandama, changamoto zinakuandama, kumbe wewe ndo chanzo cha kuvitengeneza, kwa sababu unawahukumu watu waliofanikiwa, unawanenea watu vibaya waliofanikiwa, unawaandama na kuwatengenezea watu wanaopendana ili wachukiane. Ukiwa ni mtu wa kutengeneza neno baya au jambo baya kwenye maisha ya watu, hayo hayo mabaya yanakugeukia, yatakuandama na utachanganyikiwa hapa duniani. Maisha yako yanahitaji utengeneze maisha ambayo haumbebi mtu, hamwazii mabaya mtu, haumnenei mbaya mtu, haumwazii jambo baya lolote la uharibifu mtu. Ukiwa ni wa hivi, basi utaandamwa na baraka, utaandamwa na mafanikio, utaandamwa na utajiri, utaandamwa na watu sahihi kwenye maisha yako. Maisha yako ili yawe na mvuto, ili yaweze kufanikiwa, ili yaweze kupata chochote unachokihitaji, yatengeneze yawe ni safi, yasiyo na vikwazo, yasiyo na vizuizi, yasiyo na chembe chembe za laana wala mikosi hapa duniani. Ili ufanikiwe, unahitaji kuvuta mambo mazuri na mema. Ukiwa ni wa hivi, basi nakupa uhakika utapata mpenzi sahihi, utapata biashara sahihi, utapata watu sahihi, utapata watoto sahihi, na maisha yako yatazidi kuwa sahihi hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.